Good morning, karibu ndani ya Ayo TV pamoja na millardayo.com. Leo ikiwa ni Mei 27, 2019, karibu tuangalie habari kubwa kwenye magazeti ya Tanzania. Uhuru anakuambia wakurugenzi watakaoshindwa kufikia malengo kung'olewa. Wakati Mwananchi habari kubwa inatuambia DPP awatuhumu wabunge kwa rushwa, spika ajibu. Nipashe mbunge ataka Stiglitz bomba la gesi bungeni. Lakini Habari Leo wenyewe wanatuambia wagonjwa wa dengue sasa wafikia 2900. Mtanzania homa ya ini tishio, wakati bingwa pamoja na Mwanaspoti. Hizi ni habari za michezo pia tutazipitia. Mkali wa mabao ya adhabu huyo Yanga. Yanga ya ivamia kibabe APR. Na katika habari za udaku, zengwe laibuka bwana Wazari. Hizo ndizo habari kubwa, na naanza na gazeti la Uhuru ukweli, naanza na gazeti la Mtanzania katika ukurasa wake wa mbele. Gazeti la Mtanzania katika ukurasa wake wa mbele linatuambia homa ya ini tishio, watu 13,613 wabainika kuugua, hadi sasa hakuna dawa. Dar es Salaam kupangwa upya ni baada ya mvua kuharibu miundombinu muhimu. Lakini gazeti la Mtanzania limerudi. Hii ni gazeti la Mtanzania. Daa ya kijani ya wasomba diwani katibu wa Mnyika. Rais amkingia kifua Valverde. Ni gazeti la Mtanzania. Katika upande wa habari za michezo, sababu tano zilizoipa ubingwa Simba, lakini P Square kufikishana mahakamani. Ni gazeti la Mtanzania hilo. Gazeti la Uhuru ukweli daima, wakurugenzi watakaoshindwa kufikia malengo kung'olewa, watakiwa kujitathmini uwepo wao kabla ya mwezi ujao. Matarajio matatu makubwa jukwaa la tafakuri 2019. Lakini mauaji sasa yanafanyika kwa siri mkoani Njombe. Wapinzani 79 waama wajiunga na CCM. UVCCM yatoa tamko zito upitishaji wa wagombea uchaguzi wa serikali za mitaa, uchaguzi mkuu. Rais Magufuli ateta na Rais Ramaphosa. Ni rais huyo wa Afrika Kusini. Zaera avujisha ramani kuuzwa makambo ajibu. Kagere Okwi Boko wote uhakika Simba. Neymar mbwembwe kibao Brazil. Hili ni gazeti la Uhuru. Gazeti la Habari Leo, wagonjwa wa dengue sasa wafikia 2900. Askari magereza mbaroni kwa SACCOS feki ya CCM. Wakili wenzake wawili wateketea ajali ya gari. Lakini mafuriko ya haribu makazi 100 Bukoba. Ni usiku wa kuamkia jana ilinyesha mvua kwa saa 8 na kusababisha mto Kanoni na makazi yaliyo pembezoni mwa ziwa Victoria kujaa maji. Nikiangalia katika ukurasa wa nyuma, Boko aalika mashabiki Moro, Samatta aiota ligi kuu England, Jokate amtaka Harmonize kuoa, Barcelona yashindwa kutoa Copa del Rey. Gazeti la Habari Leo. Nipashe, mbunge ataka Stiglitz bomba la gesi bungeni, hamtaka waziri kesho kueleza. Viwanja vya ndege vyapewa utaratibu mifuko ya plastic. Mafuriko ya zingira mji wa Bukoba. Mgonjwa wa akili aua wawili, auawa na wenye hasira. Gazeti la Nipashe hili. Katika ukurasa wa nyuma, Simba Sports Club ubingwa, Zaera atoa kilio, Morogoro apata tosha ikiivaa Mtibwa wa kesho, Azam aongezwa mwaka, wachezaji Yanga wazidi kumchanganya. Sevilla SportPesa zaidi ya mafanikio, Arsenal itabeba Europa kwa ajili ya Mkhitaryan. Hili ni gazeti la Nipashe. Gazeti la Mwananchi, DPP awatuhumu wabunge kwa rushwa, spika ajibu. Lakini Mtanzania ang'ara tuzo za kimataifa za Quran. Maeneo yanayoongoza kwa utakatishaji fedha, habari zaidi katika ukurasa wa 4. FAO yaainisha maeneo 6 ya kuimarisha kilimo. Jela Mtagwa anavyoteseka kitandani. Mahakama Kuu Malawi yasitisha matokeo ya uraisi. Ni gazeti la Mwananchi hilo. Tambwe Kamusoko wavunja ukimya Yanga. Makocha biashara Mwadui presha tupu. Kante kuikosa Arsenal. Simba ya mtosa Okwi. Ni gazeti la Mwananchi hilo. Ijumaa, licha ya mbwembwe nyingi, zengwe la ibuka bwana wa Zari. Zari yadaiwa kuwa kicheche kuwaingiza chaka wa bongo. Makala ya utajiri na mafanikio, lakini wanawake wanaochangia tatizo la nguvu za kiume. Skendo ya video chafu, Mariam Biriani aibua balaa, ni usiku mnene ukumbini alichofanyiwa. Faridi Uwezo na stori Ya wizi wa maandazi, anti aanika maisha yake na kuki. Mwanaspoti, Yanga Sports Club yaivamia kibabe APR, yavuta wawili fasta, yumo winga Teleza. Noma, Emer apewa masharti ya kumpata Umtiti. Kamusoko Okwi waaga mapema. Kiungo wa zamani FC kamfuata Makambo. Ausem kasaini, mbona mtakoma? Gazeti la Mwanaspoti. Katika ukurasa wa nyuma, huzuni, Silva akaribia kuondoka City, aitwa Qatar. Real Madrid wamemfungia kazi Koulibaly. Nihitimishe na gazeti la Bingwa ambalo linatuambia mkali wa mabao ya adhabu huyo Yanga, vifaa zaidi vya miminika Jangwani, yumo Mido hatari mrithi wa Niyonzima Amavubi, uongozi waja na miradi kabambe kumaliza tatizo la mishahara. Okwi aaga Simba, asema hakupenda kuondoka lakini hakuna jinsi. Ausem aongeza mwaka. Jiandaeni, nyota Liva apania kumalizana ufalme wa Man City, lakini Pochettino pressure tupu, Kane kuibeba Spurs UEFA. Ndio ambao unahitimisha kuangalia habari kubwa kwenye magazeti ya Tanzania kwa asubuhi ya leo katika kurasa za mbele pamoja na kurasa za nyuma.